Nani? Fundo. Acha basi.
Ndugu mtazamaji Mizengo Channel, leo ni tarehe 26 ambayo TMCS kanda ya Bagamoyo walikuwepo wanafanya sherehe ya kuhitimu. Hawa ni wanafunzi mchanganyiko ambao ni mwaka wa tatu wanaohitimu kutoka chuo kikuu cha Marian na wengine kutoka vyuo vingine. Karibu tuendelee kufuatilia.
Yeye akafika hapo
Aliyepo hapo ni Father ambaye anaelezea historia ya ujio wa wamishonari katika Afrika Mashariki, wakiwa wameingia lango hili.
mwaka 1868 ndio rasmi wakaja na ndio mwanzo wa shule umeanza kuwakomboa watumwa. Ndio historia ya elimu, historia ya formal education in Tanzania starts with Father Honor, a French priest, Spiritan priest, evangelizing through liberating slaves from the Arab traders. Kwa hivi tunapoadhimisha miaka 150 ya Ukatoliki Tanzania, tunapaswa kuona eneo hili ndio ibada ya kutolea sadaka takatifu ya misa ilianzia hapa, na ndio maana umejengwa huu msalaba hapa. Msalaba huu unaashiria neno la Mungu na Ekaristi ya kwanza ilisomewa hapa. Ni wazi ukienda Kilwa miaka 1540 na kitu huko ndio walikuwa wakipita Vasco da Gama na Wakapuchini, wao walipitia Kilwa. Neno gereza limetokana na wamisionari wa Kapuchini waliokuwa wanasindikiza wale mabaharia, mapadri na watawa wakisali pale Kilwa pale, neno lile gereza kwenye kale kakisiwa. Sasa wale wamisionari wakishatoka kule kanisani, wanaenda kwa watu, wanaona wenyewe wamevaa mavazi tofauti na wale mabaharia na wana tabia tofauti, lakini walikuwa kwa ajili ya kuwahudumia mabaharia. Historia ya Ukatoliki tukisema ilianzia wapi, kwa kweli tungesema Kilwa, lakini ambaye imetugusa wote imeanzia hapa. Sasa neno gereza likatoka wapi? Kwa Kilatini kanisa linaitwa ecclesia. Ecclesia kama ilivyoandikwa kwa unatamka unaandika kama inavyotamkwa kwa Kiswahili ecclesia. Sasa wale wa matumbi wa pale kutamka ecclesia wawezi wakatamka nini? Gereza. Na walipoanza wakoloni Wajerumani walipoanza kuwachukua wafungwa wanaoweka kwenye ngome ndani, wakasema na wanavaa uniform kama watawa wanavyovaa uniform, kama sister wanavaa uniform, kuna shirika moja. Wakasema wale wanakaa wapi? Gerezani. Hiyo ikawa kumbe gerezani kwa kweli kanisa likafananishwa na nini? Na gereza. Hiyo ni historia ya wapi? Ndio anatuletea Mreno wakati huu. Kwa hivyo wapendwa, katika historia ya Ukristo na elimu na huduma za jamii iko hapa. Unatoka hapa baadaye ndio unaenda pale makaburini. Walikuja vijana na wao mapadri, masista vijana, mabruda vijana, mapadri vijana. Malaria hapa iliwamaliza sana. Makaburi yale ni historia pia ya watu waliokuja kutuletea habari njema na wakapata hayo. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri nyinyi kama Wakatoliki wa vijilia ya jubilei ya miaka 150 ya Ukatoliki Tanzania, chuo kwa chuo chukue picha hapa. Unaonaje hilo wazo? Kama mgeni rasmi, naomba tuanze. Haya, tunaanza na chuo chochote.
Tumeanza nani walimu.
Wameanza Adelaide na wengine waje juu zaidi. Usifunike msalaba sasa.
Anayepiga picha jitahidi upande.
Mtazamaji, ni zoezi la kupiga picha ambalo kimsingi linafanyika chuo kwa chuo. Kinachoanza sasa ni chuo cha Adem ambao wanapiga kwenye msalaba huo ambao uliwekwa na wamishonari kama father au padri alivyoelekeza.
Tunaohitimu mwaka mmoja mrefu hapa.
Mpenzi mtazamaji, hao ni Marian wanaingia kupiga picha kwenye eneo la msalaba huo ambao kama walivyofanya sasa Adem.
Historia ya chuo kikuu cha Marian University College inatoa mahafali yake ya kwanza wahitimu wa digrii ya sayansi katika masomo ya sayansi wanapata digrii bachelor ya sayansi katika masomo ya fizikia, kemia, biolojia na elimu mazingira, jiografia na computer science na mahesabu na takwimu, wakiwa ni tunda halisi la elimu ya Kikatoliki Tanzania. Hawa ndio wameanzishwa kama chuo kikuu na shirika lile lile lililofungua shule ya kwanza hapa, shirika la mapadi wa Roho Mtakatifu. Ndio walianzisha shule ya kwanza mwaka 1868 na ndio wameanzisha chuo kikuu cha kwanza Bagamoyo kinachoitwa Marian University College. Kwa hiyo haya ndio matunda ya uinjilishaji wa wamisionari, elimu ya Kikatoliki Bagamoyo. Nyinyi muwe sasa mashuhuda kwenda kupeleka habari njema ya elimu na imani. Tunawatakia mafanikio mema. Hawa ni Wakatoliki wachache, wakati wa graduation watakuwa wengi zaidi, na wanaonyesha ushindi wa msalaba kwa kupitia graduation yao. Library, Information Technology, chuo cha kilimo, Agricultural College, safi sana. Wanasema kilimo ni uti wa mgongo wa nchi yetu. Imeajiriwa na sekta ya kilimo, ambao hawa ni baadhi ya wataalamu wanaosomea kilimo. Chuo cha Kaole, chuo cha kilimo. Lakini haya yote ni matunda ya mwalimu mtumishi. Baada ya kumaliza sekondari lazima usome utaalamu. Hawa ni wataalamu wa kilimo, ni watu wa muhimu sana. Anayetaka maendeleo ya kiuchumi na kujiajiri, hawa ndio watu wa kutumia. Nataka kuondokana na umaskini, hawa ndio wataalamu wa kutumia. Kijijini kulika na mambo ya maktaba, taarifa, data, na wanasema ulimwengu wa leo lazima utumie data, utumie taarifa ya kitakwimu ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Lazima ujue watu ni wangapi na wanahitaji mahitaji gani, kiwango gani. Wataalamu hawa ni wa muhimu sana katika kujifunza na kueneza maarifa ya tafiti mbalimbali. Hongereni sana wahitimu.
Mpenzi mtazamaji, wanaoingia sasa ni Tasuba, watu wa sanaa.
Hawa ni chuo cha sanaa na utamaduni. Katika jamii, baada ya kazi nzito, tunahitaji kuendelea kujielimisha kwa njia ya sanaa na maonyesho mbalimbali. Hawa ni wataalamu muhimu sana kufikisha ujumbe kwa njia ya sanaa, kwa njia ya maigizo, kwa njia ya filamu. Ni sekta ambayo unaweza ukajiajiri kwa urahisi sana. Nakumbuka Mzee Majuto anavyochekesha anapoelezea NSSF yake. Basi ndio hawa wataalamu wenyewe hawa. Hawa ni watu unaweza katoka shuleni na ukajiajiri kesho yake, lakini lazima waongezee utaalamu wa ujasiriamali uweze kuunda kampuni zenu. Hongereni sana, sekta nzuri ambayo wengi hawajajua, ndio maana mko wataalamu. Waliobakia chuo cha Mbega, Fisheries. Fisheries. Wewe ni fisheries. Wa fisheries yupo walau mmoja.
Nchi fishing industry inakuwa sana sasa hivi. Lakini Watanzania bado hatujaichangamkia. Bahari haijatumika kabisa kututengenezea utajiri. Sasa wataalamu ndio hawa hapa. Ukitaka kufuga samaki basi wataalamu ndio hawa. Hongereni sana kwa chuo cha uvuvi. Basi jamani, nawashukuru sana, tukaendelee na ratiba zetu.
Mpenzi mfuatiliaji wa Mizengo Channel, baada ya historia hiyo fupi kutoka kwa Fara, hizi ni shamra shamra sasa kuelekea ukumbini kwa ajili ya sherehe. Utaona watu wanafanya mipango mbalimbali kwa ajili ya kufanya maigizo, wenye nyimbo kama unavyoweza kuona.
Kama kawaida tunatazamana.
Baada ya hapo sisi tunaharibu.
Pale ndio tunaingia mwalimu pale tunaingia sini hizi. Sio na mwalimu. Sini ya kwanza anakuja anatangaza test.
Introduction.
Intro. Ya pili test. Ya tatu test. Maana ya nne matokeo. Mimi ndio ile tukipiga siku ya kwanza tunashindwa vile tushasoma sisi darasani. Kwa sababu sisi tukutana sisi kama nyie. Sasa tunaweka tena kama wanasoma. Mwenyewe nitangulia.
Mpenzi mfuatiliaji wa Mizengo Channel, nipo na Paskazia. Huyu ni mmoja wa wahitimu wa mwaka wa tatu kutoka chuo kikuu cha Marian. Paskazia, habari yako?
Salama kabisa.
Kumbe
Unazungumziaje sherehe kwa ujumla? Sasa unaweza kuona vile anasherehekea kwenye ukumbi.
Kwangu mimi kwa kweli nafurahi sana, maana ni sherehe ambayo nilikuwa naisubiri kwa hamu kubwa. Tuseme kama yani na tunaomba Mungu tu azidi kutujalia, kutuwezesha hata kwa mitihani ambayo tunatarajia kuifanya tuweze kuifanya vyema, tufaulu kwa kiwango kikubwa kabisa.
Paskazia, wewe ni miongoni mwa wahitimu na kwa ujumla wake, na katika ratiba nimejaribu kuangalia nikaona kwamba kuna mambo kadhaa ambayo kama wahitimu mtayaonyesha pale. Vipi wewe umejiandaa na kipi? Maigizo, vichekesho au kitu gani?
Kwangu mimi nimejiandaa na nyimbo kwa sababu ni mwimbaji mzuri sana wa sauti ya kwanza.
Haya, ubarikiwe sana.
Amina.
Mpenzi mfuatiliaji wa Mizengo Channel, nipo na kaka Edgar.
jamani, mbona mnategemea mapozi?
Huyu ni mmoja wa wahitimu ambao kimsingi wanaenda kuhitimu masomo yao. Edgar, habari yako?
Nzuri kabisa Bwana Zengo, sijui wewe.
Unaizungumziaje siku hii ya leo?
Kwa kweli siku hii ya leo ni siku ya kitofauti kwa sababu leo chuo kikuu cha Marian kienda kututoa sisi kama wahitimu wa kwanza katika chuo kile, ambapo tunaweka historia sio tu kama wahitimu wa kwanza, bali tunaweka historia kuhitimu katika mji wa historia. Kwa ni historia juu ya historia.
Asante sana. Nikuulize, nina swali kidogo. Ni leo tunaenda kuhitimu na kimsingi kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvionyesha kwa wenzetu tunaowaacha.
Ndio.
Kuna maigizo, kuna vichekesho na kuna nyimbo. Vipi bwana Edgar, wewe binafsi umejiandaa na kipi?
Binafsi kwanza wananitambua maarufu kwa namna moja kwamba nakuwaga multi purpose. Kila kona na kuwepo. Kwa hivyo kwenye maigizo nitadokeza, kwenye nyimbo nimeshadokeza, tukija kwenye vichekesho nako nitadokeza. Kwa ndio maana ya kuwa multi purpose. Nimejifunza mengi.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Asante.
Amina, amina, amina. Nashukuru sana.
Nipo na kaka Msaki, huyu naye ni mmoja wa wahitimu kutoka chuo kikuu cha Marian. Msaki, habari yako?
Salama, nashukuru Mungu.
Unaizungumziaje sherehe hii ya leo?
Hii sherehe ya leo najua ni nzuri sana, itafana sana kwa sababu ni nzuri, ni sherehe yetu ya kwanza kabisa hapa Marian. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli, ametutoa mbali. Alisema kwamba tuitafute elimu tusiache iende zake. Tumeitafuta sasa tunapata degree ya kwanza. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, ni jambo la kumshukuru Mungu na kwa kweli na furaha kweli kweli.
Kaka Msaki, leo ni siku ambayo kimsingi tunatarajia wahitimu waonyeshe vitu vipya ambavyo hatujawahi kuviona. Umejiandaaje katika aidha kuimba, kucheza au kuigiza? Kaka Msaki, karibu.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kama ulivyosema, tumejiandaa kufanya vitu vipya ambavyo havijawahi kuonekana. Na mimi nimeandaa vitu vipya ambavyo hata wewe hujaviona, ili siwezi kukuambia sasa hivi kwa sababu utaviona pale. Nikikwambia vitakuwa sio vipya tena mkuu.
Nashukuru sana kaka Msaki.
Nashukuru sana baba, nashukuru sana kwa ushirikiano wako, ubarikiwe sana.
Aya, ubarikiwe, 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 ubarikiwe sana. Amina.
Nashukuru sana, televisheni yako ni nzuri sana hii, tutai broadcast itakuwa.
Ndio. Haya. Sorry.
Mfuatiliaji wa Mizengo Channel, nipo na bwana kaka hapa. Kaka, tafadhali naomba ujitambulishe kwa majina.
Kwa majina yangu naitwa Dickson Philip Robia. Nasoma chuo cha Studies, School of Library Documentation and Archive Studies. Tupo hapa kwa ajili ya kuhitimu pamoja na wahitimu wenzetu vyuo vingine, tuko kama Wakatoliki.
Mfuatiliaji, kama ulivyomsikia huyu kwa utambulisho wake mfupi, nina maswali kadhaa kwake. Kaka, unaizungumziaje sherehe hii tangu tumeanza kwenye misa na hata sasa?
Sherehe kwa kweli imepamba moto. Tunashukuru kwamba tumeanza salama na tunaelekea katika ukumbi sasa kwa ajili ya vitu vingine, lakini baada ya ibada tumeenjoy kupata ibada. Ibada ni nzuri, tumefarijika, tumefurahi, tumepata mafundisho mazuri kwa siku hii ya leo ya kuadhimisha miaka 150 ya formal education hapa East Africa.
Okay. Nyinyi ni watu wa masuala ya library na vitu vingine muhimu sana katika swala zima la elimu. Leo kama siku ya sherehe, najua kuna vitu vingi ambavyo kama wahitimu tunahitaji kuvifanya. Kuna maigizo, kuna nyimbo na kucheza. Binafsi wewe umejiandaa na kipi?
Siwe muongo, lakini actually sisi ni watu wa information officers, tutasaidia kutoa taarifa tu ndogo ambayo inahusiana na mambo ya information, umuhimu wa informations, umuhimu wa libraries, umuhimu wa archives, umuhimu wa hizi information centers. Kuna umuhimu gani wa watu kutumia maktaba, kutumia nini ili kupata informations. Kwa wale wa kwa mfano nyie nadhani Marian mtakuwa mnaelewa zaidi kuhusiana na mambo yale ya research report. Sasa ili upate research vizuri, upate reference nzuri, lazima uhudhurie maktaba. Kwa leo tutawapa ka taarifa kadogo tu kanahusiana na umuhimu wa informations.
Nashukuru sana bwana kaka, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Hii ni Mizengo Channel, tuko pamoja.
Asante sana. Asante sana.
Aje. Mpenzi mtazamaji wa Mizengo Channel, linaloonekana hapo nyuma ndiyo msalabani, ndipo Ukristo ulianza. Watu wengi wameondoka, wameelekea ukumbini sasa tayari kwa ajili ya sherehe. Naomba basi nikupeleke huko. Nitaendelea kukupa taarifa na dondoo zote zitakazokuwa zinatokea kwenye tukio zima. Asante.